Shirika la Viwango Tanzania TBS Kanda ya Ziwa Mashariki limesema halitowafumbia macho wafanyabiashara wote hasa wa mafuta na vipodozi wanaokiuka sheria kwa kuuza bidhaa zenye ubora hafifu, jambo linalohatarisha afya na usalama wa watumiaji. Akizungumza wakati wa utoaji elimu kwa wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali katika maonyesho ya biashara ya Afrika Mashariki ambayo yanaendelea katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza, kaimu meneja wa TBS Kanda ya Ziwa Mashariki Donald Mkonyi amesema TBS itaendelea kufanya ukaguzi katika maduka mbalimbali na kuwachukulia hatua wafanyabiashara wote watakaokwenda kinyume na sheria.
Kuhusu uthibitishaji wa bidhaa kwa wazalishaji wa ndani, lakini pia tumetoa elimu kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za maduka ya vipodozi na maeneo yanayofanya biashara za chakula kwa ujumla, ili aweze kupata vibali ambayo ni jukumu na takwa la kisheria. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa na watu wengi wamekuja kwenye banda letu kupata elimu, lakini vile vile maafisa wetu wameweza kupita kwenye mabanda ya wazalishaji mbalimbali, wajasiriamali na hata wazalishaji wakubwa, ili kutoa elimu hii na kuwawezesha kuweza kufanya maombi ya kupata leseni za ubora wa alama ya TBS. Shirika la Viwango Tanzania limekuwa likifanya, hasa ofisi ya Kanda ya Ziwa Mashariki, tumekuwa tukifanya kaguzi mbalimbali sokoni ili kuweza kubaini bidhaa ambazo ni hafifu na bidhaa duni au zile ambazo zimekatazwa na kupigwa marufuku kwa sasa, kama bidhaa za vipodozi ambazo zinakuwa zina viambata ambavyo vimepigwa marufuku na serikali. Watu hawa huo tunawapa adhabu ya faini, lakini bidhaa zao pia huwa tunaziondoa sokoni na kuziteketeza. Kwa sasa hali ya udhibiti wa bidhaa hafifu katika kanda ya Ziwa Mashariki tunaweza kusema ni nzuri, kwa sababu tumekuwa tukifanya kaguzi mbalimbali na katika kaguzi hizo tumekuwa tukitoa elimu. Kwa hiyo watu wengi wamehamasika na wana elimu juu ya bidhaa hafifu, wanajua jinsi ya kuangalia bidhaa ambazo ni duni na hafifu. Kwa mujibu wa sheria sura 130 na kwa mujibu wa kanuni ya ada na tozo na kanuni ya uondoshaji, uzuiaji na uondoshaji wa bidhaa duni sokoni ya mwaka 2011, shirika limetoa adhabu mbalimbali kwa watu wanaokiuka vitu hivi, ikiwa ni pamoja na kuondoa bidhaa hizo sokoni na wenyewe kulipia gharama za kuteketeza bidhaa hizo na kulipia kuna fine penalty ambayo analipia, na akirudia kuna hata hatua ya kumfikisha mahakamani pale ambapo itaonekana amekuwa mtu wa kujirudia kwenye makosa haya. Kwa sasa changamoto kidogo inaonekana kwenye bidhaa ya vipodozi, ambapo kuna watu wanaingiza vipodozi yenye viambata sumu kwa njia za panya, hapiti kwenye mipaka rasmi, na vile vile wanaingiza bidhaa za vipodozi ambazo hazijasajiliwa na shirika. Kwa hivyo ninawaasa wafanyabiashara hasa wa vipodozi wauze vipodozi ambavyo vimesajiliwa na shirika, na wanaponunua kwa wasambazaji wakubwa wahakikishe kwamba wanakuwa na vile vyeti vya usajili wa bidhaa husika. Nawaasa wafanyabiashara wote kuzingatia matakwa ya sheria, sheria sura 130 na kanuni zake katika kufanya biashara wakati wote. Shirika kwa sasa linafanya mikakati mbalimbali ili kuweza kuhakikisha bidhaa hafifu zinaondoka sokoni, na kwa upande wa kanda ya Ziwa mikakati mikubwa na kilichofanyika mpaka sasa hivi ni tumesogeza huduma zaidi karibu kwa wananchi. Ofisi ya kanda ya Ziwa ilikuwa ikisimamia mikoa 6 na kwa sasa tumegawanya kanda, kwa hiyo tumesogeza zaidi huduma kwa wananchi. Tumekuwa na kanda ya Ziwa Mashariki ambayo inahudumia mikoa ya Simiyu, Mwanza na Mara, lakini vile vile tumekuwa na kanda ya Ziwa Magharibi. Kanda hii inahudumia mikoa ya Shinyanga, Kagera na Geita. Kwa hiyo tumesogeza zaidi huduma kwa wananchi ili kuweza kuweka nguvu zaidi katika kudhibiti na kuwafikia kwa ukaribu zaidi.
Kwa majina naitwa Dorothy Mtesigwa, ambaye niko katika sabuni za asili za kuogea. Nembo yetu ya biashara inaitwa Siando Home Care. Ninashukuru sana na ninafurahi sana kwa ninyi watu wa TBS kuweza kunitembelea. Kwanza katika banda hili, na wakati huo nikiwa kule Nyamongoro kwenye maonyesho ya Nane Nane, mlinipa ushindi mkubwa wa kuweza kuongea bidhaa yangu tena kwa kishindo, maana mwanzoni nilikuwa naona woga. Ukiongea na mtu anakuambia kwa nini na TBS? Namwambia haina, naona kana kwamba mimi ni mbabaishaji. Lakini baada ya kuwa na TBS, hii nembo imenipa ujasiri, naingia kila ofisi na naongea na watu wa mataifa mbalimbali. Natangaza bidhaa yangu bila shida, bila hofu, bila wasiwasi.
Kwa hiyo ina maana kwamba serikali nayo imeshathibitisha kwamba bidhaa yangu ni halali, haina kemiko, inafaa kwa ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo nawahusia wajasiriamali wengine wote ambao hawajafikia hatua kama hii, wasiogope kwenda TBS. Kwanza ni watu ambao ni marafiki, watakufanya uwe huru na ufanye kazi yako kwa weledi zaidi, na pia uwe na masoko mengi zaidi. Asanteni sana, nashukuru kwa ujio wenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.